Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Upendo huo umeenda wapi?
Where has that love gone?
Na furaha hiyo imeenda wapi?
Where has that joy gone?
Iliondolewa na nini furaha hiyo?
Who took it away?
Ndio mimi naitafuta irudi.
I'm seeking for it to come back.
Furaha hiyo irudi.
That joy to be restored.
Shetani ni mwongo kwa jina la Yesu.
The devil is a liar in the name of Jesus.
Alituitia mema, si mabaya.
God called us for good and not evil.
Tumalize na Ufunuo 2.
We finish up with Revelation 2.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha hiyo ya kwanza na upendo wa kwanza na bidii ya kwanza na pendo la kwanza na kuhusika kwa kwanza tulikokuwa nako kuliondolewa na nini?
The first joy and the first love and the first diligence and the first love and the first concern that we had. Who rooted it away?
Anasema hivyo Bwana Mungu.
That's how the Lord God says.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka, kumbuka upendo wa kwanza ulienda wapi?
Remember, remember then, the first love, where did it go?
Ulikuwa ukimtolea Mungu kwa furaha.
You used to give unto God cheerfully.
Huigi mabaya, unaiga mema.
You never copied evil but good.
Uliona nini?
What did you see?
Ulikwazika wapi?
Where were you offended?
Ulichukizwa wapi?
Where were you offended?
Uliona nani?
Whom did you see?
Ukasema kama yule.
And said, if this person, then the love went away and the fear went away.
Ndio upendo ukaondoka, ndio hofu ikakuondokea. Aliyesulubiwa kwa ajili yako ni Bwana Yesu Sirimba, wala si Yohana, wala si Mariamu.
Whoever was crucified for your sake is the Lord Jesus, not Rimba, and not John, and not Mary.
Haleluya.
Hallelujah.
Hofu hiyo irudi.
That fear to be restored.
Amen.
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 Ambayo shetani alitoa kwako na kwangu na kwa mwingine.
Which the devil took away from you and I.
Tusomee hapo Funuo 2 anzia 2 teremuke hapo chini.
Read for us Revelation 2, start from verse 2, going down.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Bas.
I know thy works and thy labor and thy patience, and how thou canst not bear them which are evil, and thou hast tried them which say they are apostles and are not, and hast found them liars, and hast borne and hast patience, and for my name's sake hast labored and hast not fainted. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember therefore from whence thou art fallen, and repent, and do the first works, or else I will come unto thee quickly, and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa watu wa bidii, upendo, furaha, kumtumikia Mungu kwa furaha.
We were so diligent, love and the joy, serving God with joy.
Mimi nakumbuka enzi zetu tukiwa vijana.
I remember our time while still youth.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukijenga gorofa ile, furaha hiyo, bidii hiyo, kujitoa huko.
Constructing that story building there. The joy we had and the diligence we had, the love we had.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wote waliofanya kazi hiyo kwa furaha
And all who did that work joyfully,
leo wana miji humu.
today they have their own homes right around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako humu humu.
They are right here.